Naam, habari ya wakati huu na asante sana kwa kuwa nasi. Karibu katika Adhuhuri Live, mchana wa habari kwa ajili yako. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Tunayo mengi ambayo tumekuandalia kwa ajili yako. Tafadhali uwe nasi mpaka mwisho wa matangazo haya. Karibu sana. Tuanze na taarifa hii ya mgomo wa madereva wa daladala kule jijini Mbeya ambao umeingia siku ya pili hii leo, huku vikao vya kutafuta ufumbuzi wa tatizo hilo vikiwa bado vinaendelea. Kufahamu zaidi juu ya mgomo huo tunaye hivi sasa mubashara Kakuru Msimu akiwa jijini Mbeya. Kakuru, kwa wakati huu taarifa gani iliyopo mpya kuhusiana na mgomo huo wa daladala huko jijini Mbeya?
Asante sana Raymond, ni kweli mapema asubuhi ya leo kwamba ilikuwa kuna kikao kifanyike kati ya mkuu wa mkoa, RPC wa Mbeya pia na kamanda wa trafiki kwa mkoa huu wa Mbeya. Lakini Raymond niseme kwamba mpaka muda huu tunazungumza kikao hicho cha asubuhi hakijafanyika, na muda huu kikao kinaendelea kati ya viongozi hao niliowataja hapo awali, na tunataraji pengine baada ya kikao kufanyika tutajua nini kimejiri. Lakini leo ni siku ya pili, mgomo umeendelea kutaradadi hapa Mbeya mjini. Kwa maana ya kwamba kumekuwa na changamoto kidogo kwa kiasi fulani kwa upande wa usafiri kati ya wakazi wa Mbeya na hizi bajaji ambazo kidogo zimekuwa zikiongeza bei ya nauli kutoka 500 mpaka shilingi 3000 kwa eneo ambalo mtu anakwenda.
Kakuru, hebu tueleze toka asubuhi ulichokishuhudia katika baadhi ya mitaa ya jiji la Mbeya kwa kadri ambavyo ulipita kuangalia sakata hili la mgomo wa daladala.
Nilichokishuhudia Raymond ni kwamba maeneo ambayo nimepita ni baadhi ya watu ambao hawana nauli, hasa wanafunzi. Imekuwa ni changamoto kwao, sababu mwanafunzi anatakiwa alipe shilingi 1000, kwamba wao nauli halali ni shilingi 500 wataki bajaji. Sasa mwanafunzi anaangalia akilipa shilingi 1000 kwenda na kurudi, ambayo ndio nauli apewa na wazazi. Kwa hiyo na mwingine analazimika kupanda kutembea kwa mguu kwa ambao ni shule za karibu kiasi fulani. Lakini kwa wale wa mbali wazazi inabidi kidogo wajiongeze, wazazi watumie wape shilingi 1000 ama 2000 ili kusudi mtoto aweze kuona na kurudi. Lakini mpaka muda unavyozungumza Raymond kwamba kinachotumika hapa ni bajaji, na bajaji wameonekana kuchezea fursa hii kidogo kiasi fulani. Wanasema kwamba ni kipindi cha kwao cha mavuno. Kwa hiyo ukiangalia na maeneo mengine ya jiji la Mbeya kwa usafiri wa kawaida si kwa watu ambao wanaweza wakamudu kiasi chake kwamba mtu anaweza akasafiri kwa kutumia bajaji muda wote anakwenda kwenye shughuli zake, lakini kwa wanafunzi. Lakini mbali na hilo pia kuna baadhi ya watu wengine wanasema kidogo wamelazimisha kusitisha shughuli zao huko walikokuwa wakielekea, na hii ni kwa sababu tu hawana nauli ya kuweza kwenda na kurudi ambayo ni shilingi labda shilingi 1000 au 2000, kwa sababu tu bajaji na wao sasa hivi imekuwa barabara hii ya Mbeya Tunduma ndio wao wanayochezea hasa, wanakwenda muda wote, wanakwenda na kurudi kwa gharama hiyo ya shilingi 2000 mpaka 3000 kwa mtu, mtegemea na mtu unaenda eneo gani hasa la kufikia shughuli, pengine ni ofisini au nyumbani ama hospitali.
Tumalizie na hili Kakuru, wakati suluhu ikisubiriwa kutokana na vikao vinavyoendelea hapo jijini Mbeya, hao baadhi ya wananchi uliozungumza wanatamani kuona nini kinafanyika?
Wananchi niliozungumza nao wengi wanachotamani ni kuona suluhu swala hili likifikia tamati. Na tamati kwa sababu gani? Kwamba wanatamani pengine kikao kati ya mkuu wa mkoa, kamanda wa polisi wa mkoa na pia kamanda wa kikosi cha usalama barabarani wa mkoa na hawa viongozi wa LATRA, usimamizi wa usafiri wa ardhini, kinafikia tamati, kwamba endapo utafikia tamati itakuwa ni jambo jema zaidi ili kusudi kwamba shughuli za kawaida ziendelee. Lakini wao madereva baadhi walizungumza nao mapema hii leo wanasema kwamba kama ndivyo hivyo basi watarejea barabarani. Wanataka jambo moja, wanataka zaidi kubwa zaidi. Jambo lenyewe ni kwamba kama ni bajaji, kwamba wao wanaofita kwenye upande wa magari yao, kwamba kwa mfano gari inatoka stendi kuu inaenda Igawi ina ufito wa kijani, wa njano kumradhi, na gari ambayo inatoka stendi kuu kwenda Nsalaga ina ufito wa kijani, lakini gari inatoka stendi kuu kwenda Mbalizi ina ufito mwekundu pembeni. Sasa wanaomba nazo bajaji na zenyewe na ufito hivyo, kwa sababu sasa hivi hazitambuliki, kwamba mtu anaweza akaenda Mbalizi akipakia Kabwe analazimika kupakia hapo hapo akienda tena Uyole. Kwa hiyo hajulikani anakwenda ruti yake ni ipi hasa. Hiyo ndio imekuwa changamoto kwa baadhi ya abiria na madereva kulalamikia kwamba ni bora mgomo ufikie tamati ili ufumbuzi upatikane na kila mmoja aendelee kama kawaida ilivyokuwa hapo awali. Raymond.
Asante sana Kakuru Msimu huyo tukizungumza naye kutoka kule jijini Mbeya, wakati huu ambapo kikao cha suluhu ndicho kinachosubiriwa kitakuja na Pengine maazimio yapi? Kikao hicho kinafanyika hivi sasa na kiwa kinaendelea toka mapema hii leo, kinachofanywa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila akiwa na wadau mbalimbali wa usafirishaji huko jijini Mbeya. Kitakachotokea huko tutakujulisha katika vipindi vyetu vya habari vinavyofuata hii leo. Wakala wa mbegu za kilimo nchini ASA wameshindwa kufikia malengo ya kuzalisha mbegu bora na za kutosheleza mahitaji ya wakulima, na hii ni kutokana na uhaba wa bajeti wanazotengewa na serikali. Hayo yamebainishwa na mtendaji mkuu wa ASA Dr. Sophia Kashenge wakati akiwasilisha taarifa mbele ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji mkoani Morogoro kwenye makao makuu ya ofisi za wakala huyo.
Changamoto kubwa ilikuwa ni muundo jinsi wa taasisi ulivyokuwa, ulikuwa unatushinda kufanya kazi katika ufanisi. Kwa hiyo ilibidi tuombe kubadilisha muundo, ile organization structure ya taasisi. Kwa hiyo kulikuwa na uhaba mkubwa na uchakavu wa vitendea kazi, kulikuwa pia na kutokuwepo na watumishi wa kutosha, tulikuwa hatuna hata masjala za kuweka nyaraka, masjala za wazi na masjala za siri. Kwa hiyo ilikuwa imetuletea changamoto sana, lakini vile vile tulikuta kuna madeni makubwa sana ya ardhi. Mpaka leo tumeshindwa kuyasolve kwa sababu tunadaiwa almost kama bilioni 1.2 na tuliarithi tangu ASA haijaanzishwa. Kwa hiyo tunajaribu kuomba Wizara ya Ardhi itufikirie namna gani tunaweza either basi tuyasahau yale madeni, alafu nguvu kubwa tuweke kwenye uzalishaji wa mbegu ziende kwa wakulima.
Kwa sisi tunaenda kuweka nguvu kwenye bajeti. Tukimaliza hapa baada ya siku mbili, sisi wote tunarudi pamoja na kuwa taasisi kwa ajili ya kuangalia bajeti yetu inakwendaje. Bajeti itafsiri, iakisi vile vipaumbele ambavyo hata nyewe mnaviona. Lakini cha muhimu zaidi, mashamba haya ya ASA wakati mwingine changamoto yake kubwa ni umwagiliaji. Ukiacha miradi ambayo inaendelea na ile ambayo imeshasanifiwa na fedha zimepata tofauti, tutasimamisha miradi mipya yote ya umwagiliaji kwanza, tuanze kuhakikisha kwamba mashamba ya ASA yanapata umwagiliaji ili azalishe mbegu za kutosha. Miradi mingine ambayo tutaenda nayo tu ni ile ambayo pengine ishafika mbali, pengine tuna hela na kadhalika, lakini kwa kweli tutajaribu kupambana nayo na mwenyekiti, tutakuwa pamoja kwenye mfano. Na la mwisho, kama tulivyosema na mlivyosema tena, swala la ugani, kwa sababu mbegu ikishapatikana, namna ya kwenda kuiotesha vizuri ni swala muhimu sana, wataalamu waende kule.
Profesa Adolf Mkenda, waziri wa kilimo, akizungumza huko mkoani Morogoro. Wachimbaji wadogo wa mgodi wa Bulumbaka wilayani Bariadi Simiyu wameonyesha kutokuwa na imani na afisa madini wa mkoa, wakimtuhumu kushindwa kutatua kero zao na wakidai anawatishia wanapozifikisha katika ngazi nyingine. Wamesema hayo katika mkutano wao na mkuu wa wilaya ya Bariadi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM waliofika mahali hapo kusikiliza kero zao, kama tunavyoelezwa na Rema Evans.
Mkuu wa wilaya Bariadi amesema amekuwa akipokea barua za malalamiko kutoka kwa wachimbaji hao, hali iliyomlazimu kuambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya na uongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya kwenda kusikiliza malalamiko ya makundi yote mgodini hapo.
Na anasema yeye ndiyo usemi wa mwisho kwenye habari hizi. Ukimbilia kwa mkuu wa wilaya haitokusaidia, ukimbilia kwa mkuu wa mkoa haitokusaidia. Yeye ndiyo mtatuzi wa matatizo yetu yote. Anatutisha ili aingize habari zake ambazo tushazikatalia tangu huko nyuma.
Tulikuwa watu 20 na ngapi na saba. Watu hao wote tukakamatwa selo, wanawake tulikuwa watatu. Mpaka siku mbili ya tatu ndio tukaachiwa. Tukasema kwamba mtusomee makosa yetu. Tukaambiwa hivi, makosa hatuyajui na sisi ndio sisi, sio sisi. Umeona sasa? Wakafanyaje tena? Wakawaagiza sijui simu ikapigwa wapi. Kama unataka kwenda nyumbani toa 500,000. Kama hutaki kutoa 500,000 kesho utaenda ukapinge mahakamani. Watu sisi Wasukuma tukaanza kutetemeka tu na kutoa hizo 500,000.
Ningeomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya asiwepo kabisa katika maeneo haya. Mpaka mwenyekiti wa kijiji anatamkiwa kabisa na vijana wake ambao anayewatuma kwamba hakuna mkutano, hata kuendesha mkutano wote katika maeneo haya. Nimetamkiwa kabisa.
Katika mkutano huo, afisa madini aliwakilishwa na kaimu wake ambaye hata hivyo juhudi zake za kutaka kutoa ufafanuzi kwa wachimbaji ziligonga mwamba baada ya wachimbaji kugoma kumsikiliza.
Mambo ambayo tutayachukua kama ofisi, tutayafanyia uchunguzi, tutaangalia kama yapo kisheria, tutayabadilisha, lakini kama hayapo kisheria yatabaki kama yalivyo. Sawa?
Baada ya kuwasikiliza wachimbaji, mkuu wa wilaya akatoa maamuzi.
OCD, naomba nikuagize leo, Sitaki kusikia mtu yoyote amekamatwa kwa suala la madini bila taarifa ya watu wafuatayo. Lazima mtu wa TAKUKURU ajue kimetokea nini. Afisa usalama wangu wa wilaya ajue, mpelekee salamu kwamba mgodi huu sio mali ya familia, ni mali ya wananchi wote, kwa sababu kila vyombo vyangu vikitaka kuuliza na kumuuliza anapiga chenga.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Wizara ya Maliasili na Utalii imeonya juu ya uvunaji holela wa misitu ya asili unaofanywa katika maeneo mbalimbali nchini, swala ambalo ni kinyume cha sheria lakini pia ni uharibifu wa mazingira. Onyo hilo limetolewa mkoani Ruvuma na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro, akisisitiza kuwa hawatawafumbia macho tena wanaokiuka sheria za uvunaji wa misitu.
Kinachopingwa ni ukiukwaji wa sheria katika mchakato mzima. Kuna baadhi ya watu wanataka kutumia falsafa hii ya ushirikishwaji katika uhifadhi na uvunaji endelevu kufanya uhalifu, kukata misitu ovyo, kuto kulipa kodi na kuto kufuata utaratibu wa usafirishaji wa mazao ya misitu. Wanavuna, wanataka kusafirisha pasipo kibali. Hilo halitakubalika kwa sababu unaposafirisha bila kibali, hatujui mazao hayo yametokea wapi. Lazima tujue kwamba hii imetoka kijiji fulani na kijiji hicho chenyewe kimenufaika na serikali pia imenufaika. Kwa hiyo niwaombe wadau wote wa misitu tufuate taratibu.
Kwa ujumla wake toka tulivyoanza vijiji vimepata zaidi ya bilioni 2 mapato ambayo yametokana na kusimamia rasilimali la misitu kwa uendelevu, uvunaji endelevu unaofuata sheria, lakini uvunaji endelevu unaofuata mpango wa usimamizi misitu na mpango wa uvunaji wa misitu.
Ni Makala Gaspar, mmoja wa wadau wa misitu. Bonde la maji Ziwa Nyasa limeamua kuja na mpango mkakati wa miaka 15 wa kudhibiti uharibifu wa vyanzo vya maji unaofanywa na jamii kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi ikiwemo kilimo na ufugaji. Mpango huo utaainisha mbinu mbadala za kukabiliana na uharibifu wa mazingira kama anavyotueleza Kakuru Msimu.
Ni katika mkutano unaowaleta pamoja wadau wa maji ukileta kupata ufumbuzi kwa ajili ya uhifadhi wa mazingira kwenye vyanzo vya maji. Yote haya yanafanyika ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya Katibu Mkuu Wizara ya Maji, kama anavyoeleza mkurugenzi wa Bonde la Ziwa Nyasa Elis Englibert.
Na tunachofanya hapa ni kwamba tunataka tuhakikishe huu mpango wetu ni kwamba unatekelezeka. Kwa hiyo tukimaliza hapa tutakuwa na mpango wetu na tutatekeleza kama ambavyo tunafanya kwenye mipango yetu ya usimamizi wa pamoja na rasilimali za maji. Lakini vile vile huu mpango ni sehemu ya mpango wetu mkubwa wa usimamizi wa rasilimali za maji. Na kwa sasa ukiangalia hali ya vyanzo vya maji hairidhishi sana, na bado tunaona kwamba Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Nyasa tuna kazi ya kufanya, kuanzia kwenye mkoa wa Ruvuma, tukija hapa Njombe, tukija hata mkoa wa Songwe pamoja na Mbeya.
Lakini pia Englibert ameyataja maeneo yenye changamoto za uhifadhi vyanzo vya maji kwenye vidakio na kueleza kuwa kama bonde bado unalo jukumu kubwa la kufanya.
Vipo vyanzo vingi ambavyo vimeharibiwa. Tukianza kwa mfano maeneo ya Mbinga, kuna vyanzo ambavyo tumeshaviwekewa mipaka. Kwa sasa hivi tunashukuru baada ya kuweka mipaka, naona wananchi wameanza kuona umuhimu baada ya kuona ile mipaka kule maeneo ya Lupembe. Tuna vile vyanzo vinaitwa Lupembe A, B, C na D na vinatumika kwa ajili ya kusambaza maji. Lakini bado maeneo ya Songea na Songea pale tuna mamlaka kubwa ambayo inasambaza maji, na maeneo hayo pia kuna mipaka imewekwa, tunashirikiana na mamlaka ya Songea.
Akifungua mkutano huo, mkuu wa wilaya ya Rungwe Julius Chalia amependekeza mpango huo uwashirikishe wadau wote wakiwemo wakulima na wafugaji.
Lakini tuwaambie na wakulima kule wanapolima kwamba tuwaambie na wafugaji kwamba ukifuga wanyama wengi kwenye eneo dogo, maana yake ni kwamba watachimbua chimbua, wataharibu udongo. Mvua ikinyesha itasomba udongo wote wa juu, matokeo yake hata rutuba zitaisha, si ndio? Kwa hiyo hili jambo mimi niwaambie, mmeibua jambo kubwa.
Ongezeko la watu na shughuli mbalimbali za kiuchumi zimetajwa kuchangia uharibifu wa mazingira kwenye vyanzo vya maji, lakini hata hivyo kila mdau bado anahimizwa kutimiza wajibu wake kwa kuwa maji hayana mbadala. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Huko jijini Dodoma, wadau wa teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA wanakutana, na kutoka huko tunaye mwenzetu Joyce Mwakalinga aliyepo katika mkutano huo. Joyce, hebu tueleze nini hasa kinawakutanisha wadau hawa wa TEHAMA?
Faraja ndio mwenyewe.
Kikubwa ambacho kimewakutanisha wadau hawa wa TEHAMA ambao wamekutanishwa na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ni kujadili pamoja na kupendekeza namna ya kutunga sheria ya TEHAMA. Kwa hivyo hiki ndicho kikubwa ambacho kimewakutanisha, wako wadau kutoka serikalini lakini pia kutoka taasisi binafsi. Mapema asubuhi ya leo, Katibu Mkuu Wizara ya Mawasiliano amefungua mkutano huo, na kikubwa ambacho amekisisitiza, amewataka wadau hawa mara baada ya kukamilisha ama baada ya kumaliza kwa kikao, basi wapeleke mrejesho kwenye taasisi ambazo wameziwakilisha ili kuepuka malalamiko ya baadaye kwamba baadhi ya watu hawakushirikishwa. Kwa hivyo hiki ndicho ambacho kimojawapo ambacho amekizungumza. Lakini hapa pembeni yangu ninaye Engineer Steven Wangwe. Yeye ni mkurugenzi msaidizi sehemu ya usalama wa mitandao kutoka wizarani, na tutasikia kutoka kwake pengine lengo la kuja na ama kutaka uwepo wa sheria hii ya TEHAMA ni nini hasa mpaka leo hii mkaamua kuita wadau ili wajadili na kutoa mapendekezo.
Asante sana mtangazaji kwa hii fursa. Labda nikisemea tu swala la TEHAMA sio geni, ni teknolojia ya habari na mawasiliano. Na wizara yetu tangia Mheshimiwa Rais alivyoiunda tarehe 5 Disemba mwaka 2020 Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, na pia alivyokuwa imeainishwa katika ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 mpaka 25, na pamoja na hotuba ya Mheshimiwa Rais wakati anafungua Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la 12, ni dhahiri kwamba serikali ina dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba TEHAMA inatumika katika maendeleo. Na kama taifa hatuwezi kuwa kama kisiwa, tunaenda sanjari na mwelekeo wa dunia. Sasa hivi dunia inaelekea kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda, ambayo haya mapinduzi ya nne ya viwanda ili yaweze kufikiwa ni lazima TEHAMA itumike kwa upana wake. Lakini katika pamoja na mambo mengine, kupitia hii sheria ambayo inapendekezwa tutaweza kuwatambua na kuwasajili wataalamu wa TEHAMA kama vile ambavyo iko katika mainjinia na wahasibu, madaktari. Sasa kwa upande wa TEHAMA kidogo kulikuwa hakuna usimamizi mzuri. Kwa hiyo sasa kupitia sheria hii sasa tutaweza kuwatambua vizuri wataalamu wa TEHAMA, tutaondokana na wale vishoka. Hii yote haya ni kwa ajili wananchi waweze kuenjoy matumizi ya TEHAMA, lakini pia tutajaribu kuwatafuta wabunifu na kuwatengenezea mazingira ili tuweze kuongeza maendeleo kwenye uchumi wa nchi yetu.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Naam, ni Engineer Steven Wangwe huyu mkurugenzi msaidizi sehemu ya usalama wa mitandao. Na kufikia hapo basi hatuna la ziada kutoka jijini Dodoma. Naitwa Joyce Mwakalinga, kwa taarifa zaidi ungana nasi katika taarifa yetu ya habari usiku saa 2. Kwa heri.
Asante sana Joyce Mwakalinga kutoka huko jijini Dodoma. Hii ni Adhuhuri Live. Naam, na sasa tuende katika utabiri wa hali ya hewa leo hii tukiona mtoto aliyezaliwa jana tu, Fatma Mohamed, happy birthday.
Asante sana Ray, na asante kwa pongezi. Karibu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa mchana huu ambapo tunatarajia maeneo mengi yatakuwa na hali ya ukavu isipokuwa katika baadhi ya maeneo yanayozunguka ziwa Victoria katika mkoa wa Kagera, mji wa Bukoba pamoja na maeneo ya magharibi katika mkoa wa Kigoma ambapo tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mawingu kiasi, mvua pamoja na ngurumo za radi zitasikika katika maeneo machache, huku maeneo ya pwani ya kusini katika mkoa wa Mtwara pamoja na mkoa wa Ruvuma, mji wa Songea, ambapo tunatarajia kutakuwa kuna hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia yatakuwa na vipindi virefu vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa kwa pwani ya kaskazini na kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kaskazini mashariki. Hali ya mawimbi ni madogo madogo. Tuangalie viwango vya juu vya joto tunavyovitaraji kwa mchana huu na kiwango cha juu kabisa kufika nyuzi joto 34 katika mkoa wa Kilimanjaro, huku maeneo mengine ni kati ya nyuzi joto 26 hadi nyuzi joto 33. Asante kwa kufuatilia utabiri huu. Mimi ni Fatma Mohamed, Adhuhuri Live.
Asante sana Fatma Mohamed na utabiri huo wa hali ya hewa. Moja maeneo ambayo nilikuwa naangalia ni Dar es Salaam ambako leo hii klabu bingwa Afrika inaendelea kwa Simba kutupa karata yao nyingine. Karibu sana Bin Zuberi.
Asante sana Ray, kama walivyozungumza watu 200 wakiwa ni maafisa mbalimbali, viongozi wa klabu, maafisa wa shirikisho na watu mbalimbali ambao ni wako ndani ya mfumo wa klabu ya Simba ndio watakaoruhusiwa kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam saa 10 jioni hii ya leo katika mchezo wa kundi A ligi ya mabingwa Afrika baina ya timu ya Simba hapa nyumbani na El Merreikh ya Sudan.
Ndio. Kuingia uwanjani.
Mechi hii itakuja live kupitia ZBC2, live ZBC2. Na hapa tunaye nahodha John Raphael Bocco akizungumza kile alichokisema jana kuelekea mechi hii ya leo jioni, na hii ni kuwahamasisha Tanzania waangalie mchezo kupitia ZBC2. John Bocco.
Leo pia nimshukuru Mungu katika maandalizi yetu ya siku 4-5 ya mazoezi kujiandaa huu mchezo, kwa tulikuwa na maandalizi mazuri mpaka leo mara ya mwisho tumefanya mazoezi yetu ya mwisho. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya mchezo.
Ray, nimekwambia ni ZBC2.
Kapteni John Bocco.
Sasa leo wakati kuna kigoma kingine kinapigwa hapa Benjamin Mkapa, kuna mtu anasema ni Pigodi Msuva na kiza Wydad Athletic ya Morocco.
Ndio.
Yeye timu yake ya Wydad itakuwa wageni wa Horoya kule Guinea kwa kina Heritier Makambo. Hii pia itakuja live kupitia ZBC2. Tulizungumza na Msuva naye kuelekea mechi hii ya leo. Msuva, tupe mambo.
Nafasi yenu ya kwenda robo finali naona kama iko wazi.
Yeah, iko wazi. Sisi kikubwa tuna focus kwenye nusu finali na finali, hicho ndo kikubwa, kwa sababu historia ya Wydad wanasema wenyewe hawajachukua muda mrefu haya mashindano. Yaani hawajachukua kombe muda mrefu. Kwa hiyo wana kiu. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nimefika kwenye timu mgeni, naamini kwa uwezo wa Mungu
Na wewe una kiu.
na mimi nina kiu ili na mimi pia niwe nimeingia vizuri na nimeingia na bahati, kwa sababu timu kiukweli ina ushindani na ina wachezaji wazuri na wachezaji quality. Kwa hiyo unapopata nafasi basi unaitumia. Kwa hiyo mimi mwenyewe kama mimi nimekuja hapa naona kabisa nimekuja kuna ushindani, tena ushindani mkubwa sio mdogo.
Naam, na mimi nina kiu ya kuiona mechi kati ya Wydad na Horoya, hali kadhalika mechi kati ya Simba na El Merreikh ZBC2. Na wewe?
Zote tutakuwa wote. Asante sana Bin Zuberi kwa dondo hizo za michezo. Tukushukuru sana kwa kuwa nasi katika Adhuhuri Live. Nikukumbushe tu kwa uchache ni kwamba moja ya taarifa muhimu tulizokuletea ni kuhusiana na mgomo unaoendelea kule jijini Mbeya na vikao vikiwa vinaendelea hivi sasa. Suluhu yake tutakujulisha katika vipindi vyetu vya habari vinavyofuata hii leo. Lakini duniani kuhusiana na chanjo ya AstraZeneca ambayo imekuwa inatumika kwa sehemu kubwa sana, ni kwamba wataalamu wa afya sasa wanaketi kutokana na yale madai ya kwamba chanjo hiyo imekuwa ikisababisha baadhi ya watumiaji damu zao kuganda. Mimi ni Raymond Nyamwihula, asante sana kwa kuwa nasi na uwe na adhuhuri njema.